Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, ni afueni sana na furaha kwa wakazi wa Mombasa. Naam, hivi sasa basi SGR imekuwa extended na imefika mpaka Mombasa. Wakati za nyuma basi ama wakati wa nyuma ilikuwa inafika mpaka Miritini, Nairobi mpaka Miritini, lakini hivi sasa basi imefika mpaka Mombasa pale ambapo kulikuwa na SGR kitambo, basi sasa hivi basi imevutwa mpaka hapo ambapo hivi sasa basi ni shilingi 50 peke yake kutoka Miritini mpaka Mombasa, ama Mombasa mpaka Miritini ni 50 bob peke yake, mahali ambapo kulikuwa ukishuka na SGR pande za Miritini basi ilikuwa ni 300 matatu ama 250 ama taxi 1000 ama 1500. Naam, basi hivi sasa basi wakazi wa Mombasa wana furaha sana manake ni jambo ambalo walikuwa wanalisubiri sana. Hivi sasa basi ukishuka Mombasa na SGR haiko mbali na Mwembe Tayari, unaweza tembea ama unaweza kuchukua taxi, itakuwa cheap, ama pia kutakuwa na matatu ambazo zinaweza kupeleka mpaka Mwembe. Mwembe ukaweza kuchukua matatu kama unaenda Nyali ama Likoni ama upande mwingine ule wa Mombasa County. Naam, pia Rais Ruto basi ndiye alifungua mradi huo rasmi, na pia usisahau ya kuwa alitembelea zile nyumba za affordable housing pande za Nyali VOK, ambapo kuna viongozi wengi sana wa Mombasa ama wa Coast waliojitokeza na waliopewa nafasi kuongea mbele ya rais. Hizi hapa video kadhaa za ufunguzi wa SGR na pia alivyotembelea pande za Nyali kuangalia nyumba za affordable housing mahali zilivyofikia, maanake nyumba hizo bado zinajengwa hivi sasa. Make sure unatizama video hizi, lakini kabla hujamaliza na kuomba kuweze kusubscribe ndio kuweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Congratulations. We now have the terminus ready. Na sasa
Ni Miritini to Mombasa SGR. Miritini to Mombasa SGR. Sasa hiyo watu wa matatu sijui itakuwa vipi, lakini this is not good mazee. Hii si poa kwa watu wa matatu mazee. Maendeleo ndio, lakini hii ni challenge. Sababu sasa hapa ujue fare ya kwenda town hapa tabebwa na shilingi 40 nadhani. Aya, 40 kwa 100 sijui wapi tena.
Sasa hivi toeni shaka, train haifiki tena mwisho Miritini, lakini inawaleta direct mpaka ndani ya Mombasa Town Center. Hapa tuko Railways, na shilingi 50 yako peke yake inakutoa kuanzia stage ya Miritini SGR inakuleta mpaka Mombasa Railway Station. Sasa mnaogopa nini? Airbnb tuko nazo, mnakata ndege, basi au SGR, chaguo ni lako wewe.
Mheshimiwa Rais, mimi nitakuwa na maombi mawili. Ombi la kwanza, nimeona structure nzuri sana MD ametuwekea hapa, inaaminisha ile structure ina ofisi nyingi sana pale, na nitaomba utoe amri leo vijana ama watu wa Mvita na Mombasa wapate kazi pale.
Kuna mambo huwa tukinyamaza na viongozi mwajifanya huwa mwanyamaza. Sasa sisi hatutonyamaza tena. SGR yaletwa hapa Mvita kwetu, ndani ya railway station Mvita SGR yafika. Je, viongozi kwanza, ma MCAs muna kazi gani ndani ya assembly mbali na kunywa chai na biskuti? Mwazungumza nini ikiwa mwaletiwa miradi mpaka pua na mdomo hapa railway station? Ilipokuwa Miritini kule tulinyamaza kimya, tulikuwa twapigania tu mambo ya malori. Sasa hii SGR yaletwa mpaka hapa ndani ya railway station. MCA wa Shimanzi, wa Majengo, Mwembe Tayari, wa Ganjoni, wa Old Town, vijana wenu hawana ajira kila siku, hamwezi kufanya hata press conference. Yule wa NGB mambo ya Shanzu kule Reserve Road, Reserve Road nao pia aliipigania kwa watu wake. Nyinyi mwalitoa miradi mpaka kufanya kijipress tu bwana cha urongo urongo, vijana wapate kazi za kufagia, za security, za dereva, za kukata tikiti pale. Mwashindwa nini? Kitu gani ambacho nyinyi cha washinda? Mbunge wa Mvita, jambo liko kwako hili. Lilipokuwa kule kwa Badi na kwa Omar Mwinyi tuliwaangalia, sasa liko kwako ndani ya Mvita. Leo Jumatano yafunguliwe SGR, rais yuko hapo. Je, kuna maono gani ambayo viongozi wetu watazungumza kuhusu lile jambo, ule mradi ambao uko pale? Pua na mdomo, vijana wa majengo hawana hata ajira. Tuache huko poti, tuacheni huko bandari, tuacheni huko kaunti. Basi hapa pia kwenye railway station hakuna hata security pale nje ya kuangalia parking. Jamaa, twazembea kupita kiasi. Sasa twazembea kupita kiasi, tutaambiana muniite mfedhuli na tukana watu, lakini watu wakinyamaza na nyinyi mwala keki wenyewe.
Nyi mliona Ruto akilaunch SGR pale. Hii ni ya tourists. Watu wa Nairobi. Unaona ukitoka Nairobi ukienda Mombasa na SGR, ilikuwa unafika pale unaanza kutafuta na taxi mara 300, 400. Ruto jana alilaunch SGR. Ukishawekwa pale Miritini unalipa 50 bob, unawekwa town. Kama unaenda Nyali uchukue matatu yako. Kama unaenda Mtwapa uchukue matatu yako. Lakini mambo ya kuwekwa pale Miritini, umefika usiku, taxi ndo hizo zinakuwa overcharge na umeenda holiday. Ruto alimaliza jana. Na mimi kama kuna kitu naona ilifanyikia Ruto mzuri ni hiyo maandamano ya Gen Z. Hiyo maandamano ni kama iliweka Ruto laini, kwa sababu tell me why after hiyo maandamano ndio Ruto ashamalizana na stadium, ndio hiyo CHAN, amesupport ama vijana, amewapea pia mapesa mita mita. Sasa hii ashaanza kulaunch vitu. Jana amelaunch SGR, ameita walimu, nasikia leo tena ametangaza wako na wamewekewa premium zao za walimu za SHA. Na ukianza kusikia sikia watu wanaanza kusema chini ya maji tu. Si mimi, watu wanaanza kusema sema, oh, hey, kutoa Ruto naye itakuwa ngumu. Mi naona ikiwa two term. Hivyo ndio watu wanasema. Najua mtakataa watu wa one term, najua mtakataa. Hata mimi mwenyewe sitaki kuamini, lakini hivyo ndio ground iko. Mambo imeanza kubadilika. Actually kile ilikuwa apart from hiyo maandamano, kile ilikuwa inafanyika ni unaona hizo miaka 2 za kwanza ni kama Ruto hakuwa ameelewa vizuri kurani nchi. Ni kama sasa ameshika line. Sasa hii upande yetu ya one term hii ya kina Gachagua. Nilisikia juzi kusema unataka kuwa president, good for you. Na nasikia hii manifesto yako ni kutoa SHA, kutoa housing. Yaani wewe umetuambia hutaki kujenga mabarabara. So mimi sijui Ruto 2027 akisema vitu zenye amefanyia Wakenya, wewe utakuja kusema nini? Kwa sababu vitu mimi naona anaanza kufanya. Haya.
Unang'ang'ana?
Ng'ang'ana.
Ehe.
Karibu.
Asante sana.
Welcome very much.
Na hata mimi nang'ang'ana.
This is our place and we are comfortable, we are good.
Ehe. Unashughulika na hii.
Tunashughulika na ujenzi kidogo hapa na pale.
Ehe.
Yeah.
Asante sana.
I'm Christopher.
So, eh? Christopher. Okay, mimi naitwa William.
Thank you.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ng'ang'ana kabisa. Najua sasa kila mtu ni kujituma. Si ndio?
This is a three bedroom house.
Yes. Yes. Three bedroom house.
Yeah, three bedroom. This is the main entrance. We have this is a duct.
This is a duct, yeah, for your services.
Yeah, pipe, yeah. And then we have a window here. There is a door here for the duct.
Yes. Okay.
Yeah.
Okay.
And yeah.
Alafu ile ingine ni Mimi nataka niwaeleze haya manyumba mnayaona hamuyaoni? Yamefanyika hayajafanyika? Na tuko na manyumba kama haya 170,000 Kenya mzima tunajenga haya manyumba kwa sababu tunataka kuwatoa Wakenya kwenye vitongoji duni, mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna choo, hakuna chochote. Tunataka tuwahamishe waje katika makao ya kisasa ya kifahari, kwa sababu katiba ya Kenya inatueleza ya kwamba Wakenya, it is the responsibility of government under section 43 of the Constitution to make sure that the citizens of Kenya, the citizens of this nation, have decent housing, decent living, living in hygienic conditions. Na hiyo ndio kazi tuliyopatiwa kama serikali kupitia kwa katiba, and I made a commitment That we are going to do affordable housing. I am very proud ya kwamba leo hapa Nyali, mahali hapa ambapo ilikuwa ni dumping site, mahali ya kutupa takataka, sasa tunabadilisha. Sasa hapa itakuwa mahali pa makao mazuri. Hapa tunajenga nyumba 2115.
Constable Kenya